Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Tukiwa tunaelekea katika kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, ambayo sherehe hizo zitafanyika 9 Disemba katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Uhondo TV imeweza kufanya mahojiano na mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Mheshimiwa Jabir Shekimweli. Ameelezea mengi kuhusiana na sherehe hizo za uhuru ambazo zitafanyika 9 Disemba pale katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi amegusia masuala mazima ya ulinzi na usalama ndani ya jiji la Dodoma.
Mimi generally ningesema kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, kwa ujumla hali yetu iko shwari. Hali yetu iko shwari. Ndiyo matukio madogo madogo moja moja hapa na pale hayakosekani. Hayakosekani, hususan kwa kutozingatia muda gani na unapita wapi na pana haiba gani ya watu. Majiji yote duniani yako hivyo. Yote unaweza ukatama, hata nje ya bara la Afrika. Nimefika mimi Los Angeles Marekani, nimekuta ombaomba barabarani wazungu. Na leo kwa nikiona ombaomba Dodoma sishangai. Ipo hata kwenye dunia ambayo watu wanasema dunia zimeendelea. Matukio ya watu kufanya uhalifu kwetu bado ni ya chini, hatupendi yaongezeke, tunaendelea na udhibiti, lakini yapo machache ya hapa na pale, angalau kila baada ya muda fulani kuna matukio unakasikia. Na bado sisi kama jiji jipya tuna kazi ya kuelimisha watu kuhusu kutoa taarifa kwa wakati kuhusu matukio kama hayo, hususan ya jinai. Matukio mengi mengine tunayasikia hali ya kuwa yashamalizwa huko huko mtaani, ndio. Kwa hiyo sisi tuna, kwa mtazamo wangu, tuna advantage ya kuwa jiji jipya, na kwa sababu hiyo tumeweka programs mbalimbali za kufanya wananchi watufikie. Tupo kwenye hatua za kuanza, kwa pengine ufanisi sio mkubwa, lakini nikiri pia kwamba ni mwendelezo pia wa awamu iliyopita ya uongozi kwenye wilaya yetu na kwenye mkoa. Kwa hiyo tunaheshimu kazi kubwa iliyofanyika na wenzetu, tuna consolidate, tunaendelea na consolidate. Kwa mfano tumeanzisha kazi kubwa sana ya polisi jamii. Tumekuwa na mikutano mingi sana na wenyeviti wa mitaa na watendaji wa mitaa pale ukumbi wa polisi jamii. Wenzetu wa polisi afande RPC pamoja na mkuu wa polisi jamii, kitengo cha polisi jamii kwa upande wa jeshi la polisi afande Ruzegea, wamekuwa wakiongea sana sana na wenyeviti wa mitaa. Nimekuwa nikiongea nao sana, na mkutano wa mwisho hapa kwa bahati nilikuwa nimesafiri, lakini niliuitisha nikamwachia afande Usilia akaendelea nao, na nikatoa maelekezo yangu pia kwenye kwa njia ya mtandao kupitia kwenye viti. Kwa hiyo tunaongea nao sana kuwataka moja, tuache mambo ya Kiswahili ya matukio yanatokea, mhalifu ni mtoto kwenye mtaa wako, unaona kama unalinda kura zako kutoka kumexpose mhalifu ambaye ni mkazi wa eneo lako. Hili ni muhimu sana kwa viongozi kuwajibika kwenye nafasi zao. Matukio mengine yanatokea Chang'ombe kule, yanatokea wapi? Mwizi anaingia kwenye kichochoro, anapotea kwenye nyumba ya mtu. Hapana, kuna mtu anatoa ushirikiano. Kwa sababu nadhani wakisema hivyo watakuwa fulani ndo kamchongea. Sasa kamchongea kile, mnachafua jina la mtaa, mnachafua jina la makao makuu ya nchi na mnaharibu usalama. Lakini katika baadhi ya maeneo tunajenga vituo vya polisi. Kwa mfano kule Mtumba nimesema class A tunajenga kituo, lakini pia Chang'ombe tunajenga kituo kikubwa cha polisi, tena kwa nguvu ya jamii, kwa sababu nao wamechoshwa na matukio haya. Kwa hiyo tunaendelea na haya, tunaendelea na doria. Doria tunaendelea nazo usiku, tunaendelea kufuatilia nyendo za baadhi ya waliokuwa wahalifu wakaachiwa kwa dhamana na kadhalika, tunaendelea kufuatilia nyendo zao. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa bodaboda. Wana sehemu mbili, kwa sehemu wao wenyewe ni wahanga wa matukio ya uhalifu, na kwa sehemu nyingine wao wenyewe wanahusika na uhalifu. Kwa mfano yako matukio ya mtu anakodishwa pikipiki, wastani wa kukodisha pikipiki kwenda eneo lolote kwenye jiji letu haizidi 10,000, 5,000, 4,000, elfu ngapi. Anapokuja mtu anakukodisha, anakuambia siku kwa masaa matatu mpeleke sijui mpunguze wapi, anakupa 500,000. Hii tunasema hii kushughulishe. Sasa wengine wanaitikia hiyo kwa papara, hawaambii wenzao, wanakwenda unasikia mtu kaporwa sijui pikipiki huko, kutoka kwenye msitu amezirai, wengine amekufa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunazidi kutoa elimu Muhimu hivi vijiwe vya wanakopaki bodaboda kuwa na mfumo wa kuwa na uniform, kuwa na mfumo wa kuwa na mawasiliano, ya kuwa na uongozi wao, na wakati mwingine hata wateja wao wanaokuja, wakati anaondoka na wenzake atoe, natoka na mteja huyu nampeleka eneo fulani. Na hata kwenye njia ya simu wakati unafanya nani haya mawasiliano na mteja wako, wajulishe ndio anaondoka na mteja fulani kumpeleka sehemu fulani. Ikitokea jambo lolote inakuwa ni rahisi kutrace, kufuatilia nani alihusika na matukio haya. Kwa hiyo tuendelea kuchukua hatua kwa kushirikiana pia na mheshimiwa viongozi wa mkoa wetu, kwa maelekezo ya serikali, lakini na sisi tunatambua wajibu wetu kwamba kama makao makuu ya nchi na eneo ambalo linapokea wageni wengi katika maeneo yote, kwa kweli tuimarishe usalama. Na nihitimishe hili kwa kusema kwamba wananchi pia wana nafasi kubwa sana ya kusaidia kuimarisha usalama kwa wao wenyewe kuchukua hatua. Wale ambao wanakaa katika makazi ambayo wamejificha kwenye fence na nini, dunia leo ipo kwenye teknolojia kama nilivyoongea, unaweza kufunga kamera, wakaja tukio la wizi, inakuwa rahisi kumjua nani alihusika na hilo tukio, inakuwa rahisi kumkamata na kudhibiti. Lakini uwepo wa polisi jamii kwenye maeneo yetu, mwongozo huo upo na tumetoa elimu washiriki. Lakini tatu, kwenye kutoa taarifa, na mimi nasisitiza zaidi, jambo likitokea linatokea muda huo, namba za viongozi tumezitoa, wanazo, watujulishe, na sisi tutahakikisha kwamba tuta act na wanaotoa taarifa tutawalinda, ili kusudi taarifa zile ziwe za siri, tuzifanyie kazi kwa siri na matokeo yake tuyadhibiti.
Biashara haramu, kama kuna sehemu nyingine ambayo inajulikana kwa swala la biashara haramu ya kina dada ya maeneo ya chako, yani ni maeneo ambayo yanajulikana maarufu. Hii ni mkakati wa serikali Dodoma hapa. Biashara haramu hiyo ya.
Ya kina dada, sijui kama ni biashara kama ulivyoita biashara. Nadhani ni wadada wanaozurura, na kutokana na kuzurura wapo ambao wanazurura na kuwachukua. Lakini kwa bahati hili hata kwenye vikao vyetu vya wadau, jana tulikuwa na kikao cha na wafanyabiashara, na baadhi ya wafanyabiashara hili jambo walilisema. Si tumesema kwanza biashara hiyo kisheria haitambuliki. Ndio maana naogopa kuiita biashara, haitambuliki. Ningesema matukio hayo hayakubaliki kisheria. Maana kwa ni biashara, maana yake kwanza lazima iwe na item halali inayouzwa au kununuliwa, na wanaonunua pia wanakuwa na uhalali wa kuinunua na kubagaini. Sasa naogopa kuita ni biashara. Lakini kimsingi sisi tumesema kwenye serikali engo yetu ni moja, uzurulaji, lakini pili mavazi ambayo yanaainisha kwamba pengine ishara hiyo ya mavazi inatafsiri tabia na aina ya shughuli ambazo unasema wanazifanya. Mavazi hayo na shughuli hizo maeneo yake sasa ni kwenye casinos tu. Kwenye casino na night clubs huko watu wakivaa hivyo kwa sababu ya nature ya muziki wanaoifanya na kukesha, sisi hatuna tatizo, lakini sio kwenye mitaa yetu. Na kwa hiyo hatua zile za kwa mujibu wa sheria zitachukuliwa tu kwa kuzingatia kodi na sheria za nchi yetu kuhusu masuala ya mavazi. Lakini of course bado sheria ile ya uzurulaji inaweza ikazingatiwa, ingawa singekuwa emphasis yetu kabisa, singekuwa emphasis yetu, na binafsi kwa utashi wangu isingekuwa emphasis yangu kwamba unasema mtu anatembea anajiuza. Unathibitisha vipi kwamba huyu ni tabia yake ya kujiuza? Kwa hiyo ukinipa mimi uthibitisho kwamba huyu ana kazi ya kujiuza na wateja wake ni hawa, I don't know kama anatoa receipt au vipi. Sasa ndio maana kuisema biashara nashindwa. Lakini niseme tu kwa kifupi kwamba kwa mavazi hayo wanayovaa na ni kama vile mtu ametoka kwenye night club hivi au kwenye casino, watu wawekeze kwenye maeneo hayo, alafu hao waende wakafanya hizo shughuli zao huko za nini kwenye maeneo hayo, lakini sio kwenye mitaa yetu, kwa sababu mwisho wa siku wanapita huku viongozi, mkoa huu ni mkoa wenye viongozi wengi wa kitaifa, wa kikanda. Tunapokea wageni wengi ambao mavazi yetu tunaona barabarani huko yanaakisi tabia na haiba zetu na utamaduni wetu. Tunazungumzia uhuru hapa, hatutaki kuzungumzia uhuru wa watu ambao sasa hata kuvaa hawajui. Nguo ya kulalia ndio mtu anaifanyia kutembelea mtaani. Sasa hii watu wa polisi wanafahamu na wana maelekezo ya kudhibiti. Lakini tatu, tuna viongozi wa dini ambao wanapita kwenye maeneo yetu wanakwazika na mambo haya, na kuna watoto wetu ambao tuna wajibu wa kuwalinda na kuona mambo hayo ya ajabu, kwa sababu kuona ni kuamini na kufuata wakati mwingine. Wasije kuona watu wanavaa ovyo ovyo wakaona ndio proper, na muda wa kazi mtu amekaa kwenye kakona sijui anasubiri mtu akumlupo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ningesema katika muktadha huo.
Mheshimiwa, nikushukuru sana kwa muda wako na lakini pia kwa ushirikiano wako.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Mimi niwatakie wakazi wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla heri ya 9 Desemba. Niwaombe kwa dhati kabisa kabisa kabisa, miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu ina tafsiri ya vitu vingi tulikotoka kama watawaliwa, harakati za kupigania uhuru wa nchi yetu, kuweka mlima juu ya mlima Kilimanjaro, Umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete nuru pasipo na matumaini, uamshe ari ya maendeleo kwa watu waliokata tamaa na kadhalika. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana, na uhuru wa Tanzania uliakisi uhuru wa nchi nyingi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Bila shaka matukio ambayo tumesema yataendelea kufanyika, lakini niwaombe kabisa, sio wote watakao kuwa na uwezo wa kwenda Dar es Salaam kwenye maadhimisho yale ya kitaifa. Tutenge muda, tukae kwenye televisheni zetu, tufuatilie hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nina imani itatukumbusha baadhi ya mambo, itatukumbusha kuhusu uzalendo, kuipenda nchi yetu na kuwa huru. Zaidi ya kujitawala ni kujiletea maendeleo. Tujiletea maendeleo moja kwa kufanya kazi, kazi ziendelee, tujenge uchumi. Lakini pili, kwa kila mtu kuwa na shughuli halali ya kumletea kipato, apate uchumi wake yeye na uchumi wake yeye na mwingine mwingine, utajenga uchumi wa wilaya, utajenga uchumi wa mkoa, utajenga uchumi wa nchi. Kwa hiyo tupate muda wa kufuatilia matukio haya, bila shaka yataonyeshwa kwenye television zetu, yatakuwa live. Tushiriki kwenye ngazi za mikoa kwenye matukio ambayo yatakuwa ni ya kimkoa. Siku moja kabla maadhimisho ya kitaifa tutapewa matangazo, lakini rai yangu kubwa kabisa watu wafuatilie hotuba ya Mheshimiwa Rais tarehe 9 Disemba mwaka 2021. Ni miaka 60 ambayo nchi yetu imepiga hatua kubwa kabisa ya maendeleo, na sisi watu wa Dodoma tumenufaika parefu na maendeleo haya ambayo hotuba pia Mheshimiwa Waziri Mkuu ilielekeza kwa kina.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.